Andika hivi: kuondoa, kuondoa, au unaweza kusema kuwaondoa. Ukiandika kuondoa ama ukiandika kuwaondoa, zote hizo ni sawa. Kuondoa wenyeji wa nchi, kuwaondoa wenyeji wa nchi, kuondoa wenyeji wa nchi ama kuwaondoa wenyeji wa nchi. Mwambie mwenzako, kila wenyeji wa nchi waliotawala maisha yangu, waliotawala uchumi wangu, waliotawala biashara yangu, waliotawala kazi zangu, waliotawala mipango yangu, lazima waondoke, lazima waondoke. Sema, wenyeji wa nchi walionitawala nisifanikiwe ama maisha yangu yasibadilike, lazima waondoke. Unajua kinachozuia usifanikiwe, umekuwa ukiomba sana, unaweza ukaomba sana, lakini pasipo Mungu kukupa ufunuo hauwezi ukatoka mahali ulipo. Yaani unaweza ukaomba sana, unaweza ukafunga sana, unaweza ukatoa sana, lakini pasipo kupata ufunuo hauwezi ukatoka mahali ambapo upo. Mahali ulipo huwezi ukachomoka, mahali ulipo huwezi ukatoka pasipo Mungu kukupa ufunuo. Sema amen. Ndio maana yake kuna watu wanaomba sana, ndio maana yake kuna watu wanatoa sana, ndio maana yake kuna watu wanaifanya kazi ya Mungu sana, lakini maisha yao ya kiroho hayabadiliki. Maisha yao eneo la uchumi hakuna mabadiliko. Kwa sababu gani hakuna mabadiliko? Kwa sababu hajakutana na ufunuo. Ufunuo ndio unaosababisha uwe na mabadiliko kiroho, uwe na mabadiliko kiuchumi na uwe na mabadiliko kimaisha. Ndio maana Yesu alitembea kwenye mikondo mitatu. Alitembea kwenye imani sana na alitembea kwenye ufunuo. Hebu sema ufunuo. Hebu rudia tena ufunuo. Hebu rudia tena ufunuo. Yesu alitembea kwenye hiyo mikondo, alitembea kwenye imani, alafu akatembea kwenye ufunuo, kwa sababu alijua kuna mahali panahitajika ufunuo. Pasipokuwa na ufunuo, tatizo haliwezi likaondoka, shida haiwezi ikaondoka. Kwa hiyo inabidi upatikane ufunuo kwa ajili ya hili eneo, upatikane ufunuo kwa ajili ya maisha yako. Wewe unaomba lakini maisha yabadiliki, inabidi upatikane ufunuo kwa ajili ya maisha yako, na ufunuo utakutoa katika eneo moja na kukuingiza katika eneo jingine, utakutoa katika sehemu moja na kukupeleka katika sehemu nyingine. Sema amen. Ufunuo. Ndio maana Yesu kuna mahali alitembea na imani, alitembea kwenye imani tu, na kuna mahali alitembea kwenye ufunuo, na kuna mahali tunaona vile anaweza akatoa unabii. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kuna sehemu inahitajika imani, imani tu, na kuna sehemu inahitajika ufunuo, na kuna sehemu inahitajika uombe. Kwa hiyo usipojua hapa panahitajika ni ufunuo kwa ajili ya huduma ulionayo, ili uweze kusonga mbele ama uweze kufanikiwa. Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu haviwezi vikaondoka kwenye maisha yako pasipokuwa na ufunuo. Lazima Mungu akupe ufunuo ama Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Ndio maana maandiko yanasema ukiniita nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maanake utapewa ufunuo, utapewa ufunuo pale ambapo mahali ambapo unaona ni pagumu, lazima umwambie Roho Mtakatifu, nipe ufunuo kwa ajili ya mahali hapa, nipe ufunuo kwa ajili ya hii biashara. Yamkini biashara ninafanya haiendi, kuna shida labda iko hapa, hebu nipe ufunuo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokupa ufunuo, unaona njia, unaona kitu ambacho kinahitajika kufanyika. Kwa hiyo pasipo ufunuo kuna vitu haviwezi vikaenda. Sema amen.
Amen.
Lakini kichwa cha somo kinasema nini? Kuwaondoa wenyeji wa nini?
Kuondoa wenyeji wa nchi kwenye maisha yako. Sasa wenyeji wa nchi wanaweza wakawa ni watu, na wenyeji wa nchi inaweza ikawa ni miungu. Kwa hiyo ni vitu viwili. Wenyeji wa nchi wanaweza wakawa watu, inaweza ikawa ni miungu. Kwa nini nasema ni watu alafu ni miungu? Unaweza ukajiuliza kwa nini anasema ni watu alafu anasema ni miungu? Wenyeji wa nchi, nasema tena, wanaweza kuwa ni watu au inaweza kuwa ni miungu. Sema amen. Wanaweza wakawa ni watu, wanaweza wakawa ni nani? Yes, miungu ya pale, miungu inayotawala pale. Eneo unafanya biashara ni miungu. Hizo roho hazikubaliani na kile ambacho unataka kukifanya. Sema amen. Lazima zikubaliane na mafanikio yako mwaka huu. Lazima zikubaliane na maisha yako mwaka huu. Sema amen. Sema amen. Hizi roho za wenyeji zinatenda kazi sana. Na usifikiri zinatenda kazi zenyewe. Zinatenda kazi na watu. Na watu ni wa aina gani? Watu ni wa lile eneo, watu waliokuzunguka kwenye lile eneo, watu waliokuzunguka. Zinatenda kazi na watu waliokuzunguka. Wewe ukiona mtaa unaokaa hakuna maendeleo, fuatilia ni roho gani inayotenda kazi hapo. Ukiona mtaa unaokaa wizi hauishi, fuatilia ni roho gani inayotenda kazi hapo. Ile roho haikubaliani na kile ambacho wewe utataka kukifanya. Ile roho haikubaliani na kile ambacho wewe utakiweka kwenye hilo eneo, kwa sababu miungu ya mahali pale haikutambui wewe, inawatambua wale ambao umewakuta, ndo wenyeji wa hilo eneo, ndo wenyeji wa nchi hiyo. Kwa hiyo wenyeji wa nchi hiyo kazi zao, wanataka ufuate mila na desturi ama ufuate taratibu zao. Ndo kazi za hizo roho za wenyeji. Roho za wenyeji mara nyingi zinakupangia taratibu za kuishi kwenye hilo eneo, taratibu za kuishi. Mipango yako itapangwa na hizo roho za wenyeji. Kwa hiyo ukienda kinyume na wao, zile roho zinainuka. Sema amen. Ndio maana unaweza ukashangaa tumeweka kanisa hapa lakini tuna vita, sababu kuna roho za wenyeji ziko hapa, hazikubaliani na madhabahu, hazikubaliani na maombi, hazikubaliani na hichi tulichokifanya hapa. Lakini leo tukiweka baa, kila mtu atashangilia. Tukiweka baa watafurahia. Kwa nini? Zile roho zinazotenda kazi mahali hapa hazikubaliani na kile ambacho unafanya. Kwa hiyo lazima uelewe eneo ambalo unaishi ni roho gani inayotenda kazi hapo. Eneo unaishi kama umejenga, kama unafanya biashara, eneo lolote ambalo unaishi ni roho gani inafanya kazi kwenye hilo eneo? Kwa nini watu hawafanikiwi? Kwa nini maisha ya watu hawabadiliki? Kwa nini watu wanauana? Kwa nini watu wanatoa mimba sana? Ni roho gani inatenda kazi hapa? Kwa nini watu wakizaa watoto wanakufa? Ni roho gani zinatenda kazi mahali hapa? Kwa hiyo pasipo kuzishughulikia hizo roho, mafanikio hautaweza kuyaona. Kwa nini? Roho za wenyeji zinakupangia nini unahitajika kufanya, zinakupangia taratibu za kuishi. Sema amen. Zinakupangia taratibu za nini? Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mahali ukihamia ukajenga tu hata ukuta wako mmoja, hata ukazungusha tu nyumba yako ukuta, unashangaa zile roho zimeinuka. Unaweza ukaja ukaulizwa, kwa nini umejenga ukuta mahali hapa? Lakini anayekuja kukuuliza anatokea mbali, hahusiani hata na hapo, lakini atakuja kukuuliza kwa nini huu ukuta umeingia sana huko au umesogea sana huko? Kwa nini? Ni zile roho za wenyeji hazikubaliani na kile ambacho unafanya. Sema amen. Amen. Nikupe mfano mmoja. Mahali ambapo nyama, kwa sababu hazitaonekana, lakini ziko ndani ya watu wanaofanya kazi ama waliozunguka kwenye eneo ambalo unaishi. Sema amen. Nilipofika pale, sema amina. Andika hii kitu itakusaidia. Andika. Andika hivi: kila eneo lililopo hapa duniani, Kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake. Kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka. Umeshaona eh? Tunafanya kazi kwa mipaka, hatuingiliani. Tunafanya biashara kwa mipaka, hatuingiliani. Tunafanya huduma kwa mipaka, hatuingiliani. Kwa hiyo kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Sema kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake na utawala wake. Andika hapo. Kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake na utawala wake. Mipaka yake na utawala. Kuna mipaka na utawala, na zile roho pia zina mipaka yake, zinawawekea watu walioingia kwenye ile eneo mipaka. Utafanya kazi mpaka hapa, utafanya kitu hichi mpaka hapa, ama utafanikiwa kabisa. Wanakuwekea mipaka. Kwa hiyo andika, kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake na utawala wake, uwe wa kimungu au wa kimiungu. Alafu kwenye bracket unaandika wa kishetani. Andika hiyo. Kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake na utawala wake, uwe wa kimungu au wa kimiungu. Alafu kwenye bracket andika wa kishetani. Narudia tena, kila eneo lililopo hapa duniani lina mipaka yake na utawala wake, uwe wa kimungu au wa kimiungu. Kwa hiyo kuna utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu nikiusema, ninazungumzia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Yanazungumza na serikali ya nini? Ya mbinguni. Sema amen. Mungu na malaika zake. Sema amen. Nikizungumzia utawala wa kimiungu, ninazungumzia shetani na malaika zake, shetani na jopo lake. Sema amen. Sema amen. Andika hii. Hii miungu hutengeneza utawala wao. Hii miungu hutengeneza utawala wao. Hii miungu hutengeneza utawala wao. Umeona eh? Kwenye biashara pale haufanikiwi kwa sababu miungu imetengeneza utawala. Kwenye huduma pale haufanikiwi kwa sababu miungu imetengeneza utawala. Kwenye maisha yako kunakuwa na changamoto kwa sababu eneo unaishi, ile miungu ya pale imeweka utawala. Kwa hiyo usipoujua ni utawala gani unaotenda kazi mahali hapa, kufanikiwa ni ngumu. Sema amen. Andika hii. Hii miungu hutengeneza utawala wao kwa ngazi mbalimbali, kwa ngazi mbalimbali. Miungu hutengeneza utawala katika ulimwengu wa roho kwa ngazi mbalimbali. Hii miungu inatengeneza utawala wao katika ulimwengu wa roho, lakini kwa ngazi mbalimbali, ngazi mbalimbali, ngazi mbalimbali. Nikisema kwa ngazi mbalimbali, lazima utaelewa tu. Miungu inatengeneza utawala wao katika ulimwengu wa roho, lakini kuna ngazi, kuna ngazi mbalimbali. Kama vile serikali ya Mama Samia, kuna ngazi mbalimbali, kuna ngazi mbalimbali na kuna ngazi mbalimbali, na hizi ngazi mbalimbali ambazo zipo, lazima kuna taratibu zake zimewekwa. Lazima ili uweze kumfikia mtu fulani, lazima kuna ngazi fulani upitie. Leo uweze ukatoka hapa Arusha ukaenda mpaka Ikulu ukaingia tu ukamkuta Mama Samia amekaa kwenye kile kitu ukaanza kuzungumza naye, haitawezekana. Kuna ngazi, kuna utawala ambao uko kisheria, kuna ngazi ambazo zipo kisheria. Kwa hiyo lazima tufuate zile ngazi, alafu mwisho wa siku tunaweza kukutana na Mama Samia na kuzungumza naye. Sasa hii miungu inatenda kazi kwa ngazi mbalimbali. Sema amen. Sema tena amen. Kwa ngazi mbalimbali. Hii miungu inatengeneza utawala wao kwa ngazi mbalimbali, kwa ngazi mbalimbali za kiroho Na kuweka sheria, andika hiyo, kwa ngazi mbalimbali katika ulimwengu wa roho, na kuweka sheria na kuzilinda ili zisivunjwe. Unatengeneza sheria mbalimbali katika ulimwengu wa roho na kuweka sheria na kuzilinda ili zisivunjwe. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena. Sikiliza nikueleweshe vizuri tena uandike. Hii miungu hutengeneza utawala wao kwa ngazi mbalimbali katika ulimwengu wa roho na kuweka sheria na kuzilinda ili zisivunjwe. Yaani sheria, kumbe hii miungu wana sheria zao, alafu pia zile sheria zinalindwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna wasimamizi. Eneo ambalo unaishi kuna sheria ambazo zimewekwa katika ulimwengu wa roho na kuna wasimamizi kwenye hilo eneo katika ulimwengu wa roho, lakini hao wasimamizi hauwaoni kwa macho ya damu na nyama, na hizi sheria hauzioni kwa macho ya damu katika lile eneo. Ndio yatakupa picha kwamba katika hili eneo kuna roho fulani ambazo zinatawala kwenye hili eneo. Pasipo kuziondoa hizo roho hakuna mafanikio. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Alafu uandike. Anasema hii miungu hutengeneza utawala wao kwa ngazi mbalimbali za kiroho katika ulimwengu wa roho na hiyo, lakini pia hulinda ili kitu chochote, lakini pia hulinda ili kitu chochote au mtu yoyote asiingie kuleta utawala wake. Maana yake wewe unapoingia kwenye eneo ambalo unaishi, kuna utawala wako utauweka pale. Sema amen. Sema amen kanisa. Narudia tena uandike. Lakini pia hulinda ili kitu chochote au mtu yoyote asiingie kuleta utawala wake. Narudia yote uandike. Hii miungu hutengeneza utawala wao kwa ngazi mbalimbali za kiroho na kuweka sheria na kuzilinda ili zisivunjwe. Lakini pia hulinda ili kitu chochote au mtu yeyote asiingie kuleta utawala wake. Sema amen. Maliza niangalie. Maliza kuandika niangalie. Sema amen. Narudia hapo uandike. Lakini pia hulinda ili kitu chochote au mtu yeyote asiingie kuleta utawala wake. Hii miungu ina sheria na zile sheria zinalindwa. Kumbe kuna walinzi. Kwa nini wanalinda? Mtu yeyote anaingia kwenye lile eneo asije akaingia akaleta utawala wake. Kila mtu ambaye amepanga na anaishi kwake anyooshe mkono. Yaani umepanga na unaishi kwako, nyosha mkono. Umepanga unaishi nyumbani kwako, nyosha mkono. Hata kama umepanga si kwako, nyosha mkono. Kujiamini. Ya, umepanga unaishi kwako, umenyosha mkono. Sema amen. Pale nyumbani kwako umeweka sheria ama hujaweka? Umeweka. Pale nyumbani kwako kuna utawala wowote umeuweka? Eh? Au mtu akija hata saa 9 usiku ataingia ndani kwako? Kwa nini aingie? Eh? Ongea basi. Kwa nini aingie mtu akija saa 9 usiku nyumbani kwako? Eh? Kuna nini? Nataka sauti. Yaani wewe unaweza kuulizwa moja na moja ukasema tatu. Mimi nakuuliza si utoe sauti. Nasema hivi, pale nyumbani kwako kuna mtu ataingia saa 9 usiku? Kwa nini?
Kwa sababu ya sheria na utawala ambao umefanyaje, umeuwekwa, si ndio? Unaonaje mtu akaja akaingia saa 9 usiku nyumbani kwako? Hmm? Hmm? Nini? Unaonaje mtu akaja saa 9 usiku akaingia nyumbani kwako? Amefanyaje? Kwa hiyo amevunja sheria. Kwa hiyo wewe pale kwako nyumbani kwako kuna sheria umeweka na kuna utawala ambao upo na unaulinda ili ile sheria ama ule utawala asije mtu yoyote akavunja ile sheria ya nyumba yako, si ndivyo ilivyo? Si ndivyo ilivyo? Na katika ulimwengu wa roho, shetani na mapepo ama shetani na majeshi yake ndivyo yalivyo. Kwenye mtaa unaishi kuna sheria na kuna utawala ambao uliwekwa, lakini wewe si mwenyeji wa lile eneo, wewe ni muhamiaji. Kwa hiyo unaona mambo yako hayaendi kwa sababu kuna sheria ambazo ziliwekwa, kwa sababu kuna utawala ambao uliwekwa pale. Mgeni yoyote atakayehamia atakiwi kufanya biashara, atakiwi kufanikiwa. Ndio maana shangaa umehamia mahali ukaanzisha biashara inakufa. Umehamia mahali nyumba, umetoka kwenye nyumba ya kupanga ukahamia nyumba nyingine, ukashangaa uchumi wako unapigwa tu, biashara haziendi, mambo hayaendi, kwa sababu kuna utawala ulioko kwenye lile eneo. Wenyeji wa nchi wameweka utawala wao, sheria zao na mikakati yao, na wanailinda ili isiweze kuvunjwa. Kama Mama Samia analinda sheria ya Tanzania isivunjwe, na shetani analinda katika ulimwengu wa roho zile sheria na ule utawala aliyouweka usivunjwe. Kwa nini wewe unashindwa kusimama ili kuzivunja zile kazi za shetani ili uweze wewe kufanikiwa? Kwa sababu pasipo kuzivunja hauwezi kufanikiwa. Pasipo kuuondoa utawala wa shetani kwenye eneo ambalo unafanya biashara, eneo ambalo umeishi, eneo ambalo unafanya huduma, lazima uondoe ule utawala wa adui ili uweze kutawala wewe, ili uweze kumiliki wewe. Watu wengi tunaishi kwenye maeneo ambayo tumenunua kwa pesa zetu. Unasema sasa hivi nakaa kwangu, naishi kwangu, nakaa kwangu. Kuwa kwako sio kitu kibaya, ni jambo zuri kabisa, lakini unaweza ukawa kwako kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho pale mahali hapakutambui, ardhi ya pale haikutambui. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu ameweka utawala wake. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu anapamiliki pale. Kwa hiyo ili uweze kupamiliki wewe na kufanikiwa, uondoe ule utawala wa shetani. Hii itakusaidia. Watenda kazi wakuu kwenye mji ama eneo hilo, watenda kazi kwenye mji, watendakazi wakuu kwenye mji ama eneo hilo, mji ambao unaishi, eneo ambalo unaishi, watendakazi wakuu ni wakina nani? Lazima uwafahamu. Andika hiyo kitu. Watendakazi wakuu kwenye mji ama kwenye eneo hilo huwa ni wenyeji wa maeneo hayo, huwa ni wenyeji wa maeneo hayo. Andika hiyo, sema amina. Andika hiyo, itakusaidia. Narudia tena, watendakazi wakuu kwenye mji ama kwenye eneo hilo huwa ni wenyeji wa maeneo hayo. Ndio maana kuna mtu anaweza akajivuna akakwambia, mimi niko Longidongi hapa na mwaka 70, yaani toka mwaka 70 mimi niko hapa. Utaniambia nini kwenye hili eneo? Utaniambia nini? Mimi nimekuta hapa kuna tena watendakazi wakuu kwenye mji ama eneo hilo huwa ni wenyeji wa maeneo hayo. Nikasema hizi roho za wenyeji huwa zinakaa ndani ya watu. Kwa hiyo watendakazi wakuu wanakuwaga ni wenyeji wa yale maeneo. Watendakazi wakuu kwenye mji ama eneo hilo huwa ni wenyeji wa eneo hilo. Umeandika, umemaliza? Andika tena, ambapo roho huwavaa na ndizo zinazowaongoza hapo. Ambapo roho huwavaa na ndizo zinazowaongoza. Kwa hiyo wenyeji wa nchi ni watu wa hilo eneo. Kuna roho zimewavaa na kuna roho zinawaongoza. Ndio maana ukifanya kitu tofauti Na desturi zao na tamaduni zao na mila zao, vita itainuka, vita itatokea. Kwa nini? Si desturi yetu, si tamaduni yetu, si mila yetu hii. Hapa kwenye hili eneo tunatakiwaga tuishi hivi. Kwenye hili eneo tunaishi hivi. Kwenye hili eneo tunaishi hivi. Eneo ambalo mimi ninaishi pale, wamesema hivi, yani lile eneo taratibu zake, hata ukapiga kelele mwizi, hamna mtu anatoka. Nikasema eh! Wakaniambia, mtumishi, ndo tunakupa utaratibu wa hili eneo, yaani hata ukasema mwizi, hamna mtu anakuja. Hata mtu akaumwa kwenye hili eneo, hata mtu akaumwa ukazidiwa hapo ndani, hakuna mtu anakuja. Nikasema kweli nimeenda mahali kuna wachawi. Lakini mimi pia nikafurahia kwa sababu Mungu alinipeleka pale kwa kusudi. Sema amen. Kama kuna watu hawajui Mungu, lazima watajua Mungu kwa jina la Yesu. Na eneo ambalo unaishi wewe upo kwa kusudi. Wasiojua Mungu wajue Mungu kupitia wewe. Kama watu hawajafanikiwa, wafanikiwe kupitia wewe. Maisha ya watu hayajabadilika, yatabadilika kupitia wewe. Kwa nini yatabadilika kupitia wewe? Kwa sababu Mungu ataleta nguvu ya mabadiliko kwako. Na akileta nguvu ya mabadiliko kwako, kuna nguvu fulani itakuwa inawavuta, itakuwa inawavuta, itakuwa inawavuta. Kwa hiyo kupitia wewe ama kupitia ile nguvu ambayo itakuwa ndani yako na kuwavuta wale watu, utakuwa na uwezo wa kuwabadilisha, wa kuwabadilisha na watabadilika. Sema amen. Sema tena amen. Andika hiyo kitu niliyokuelekeza, ambapo roho huwavaa na ndizo zinazowaongoza hapo. Andika hii kitu kingine. Umeshaandika mpaka hapo niliposema eh? Endelea kwa chini. Ndipo tunaziita roho za wenyeji, maana zinatenda kazi ndani yao. Kwa nini hizi roho zinaitwa roho za wenyeji? Kwa sababu zinatenda kazi ndani ya watu, ziko ndani ya watu na zinatenda kazi ndani ya watu. Unaweza kukuta eneo jingine ukifanya biashara tu mtu anakuwa na wivu. Kila mtu anaona umeanzisha kabiashara tu wivu. Roho zinatenda kazi ndani yao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa zile roho mimi zilitaka zinipangie, wakaniambia hivi, mchungaji, unataka njia? Kaambia yeye baba. Aha. Badala ya kukata hapa, yani mimi nimenunua hapa, hapa ndo wenyeji wote wanaoingia kwenye eneo ama mji. Mwanzo 19:4 soma. Ikifika saa 7 ni maombi tu kuziondoa zile roho kwenye maisha yako na utafunguliwa. Sema amen. Nataka nitabiri saa hizi.
Nitasoma. Hata kabla hawajalala,
Ehe.
hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma,
Hata kabla hawajalala watu wa mji, wenyeji wa Sodoma.
wakaizunguka nyumba.
Umesoma ngapi mwanangu?
Mwanzo 19 mstari wa 4.
Hebu anza kusoma mstari wa kwanza pale.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, Na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Lutu akawaona, akaondoka,
Lutu akawaona wale malaika. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda akawalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana wangu, bwana zangu, karibuni na wasii mwingieni nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi.
akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana wangu, bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingieni nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema.
Basi tulia. Hao malaika Lutu amewaona wanakuja nyumbani kwake, akawapokea. Walikuwa ni wageni wa Lutu. Alipowapokea akawaambia, karibuni kwenye nyumba yangu, mkalale, mnawe miguu mle, alafu ikifika asubuhi nyinyi muendelee na safari yenu. Sema amen. Sasa nataka nikuonyeshe hizi roho za wenyeji jinsi zinavyotenda kazi. Endelea kusoma mstari wa chini.
Biblia inasemaje?
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Wakasema sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa,
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake, akawapikia chakula, ehe, mikate isiyochachwa, nao wakala.
nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, sema amen.
Amina.
Watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, mahali unaishi ama unafanya biashara, watakao kusumbua ni watu wa huo mji, wenyeji wa huo mji. Kwa nini? Wanakupangia hapa, ukitaka kufanikiwa lazima uwe na utaratibu huu. Huu utaratibu uliouleta haufai. Wanakupangia namna ya kuishi, wanakupangia namna ya kufanya biashara, wanakupangia namna ya kula, hata namna ya maombi utapangiwa. Hairuhusiwi kuomba usiku ukapiga kelele. Wewe omba taratibu, omba taratibu, ama usiombe kabisa. Sasa wageni walipoingia kwenye nyumba ya Lutu, Biblia inasema wenyeji wa ule mji wa Sodoma wakafanyaje mwanangu?
Wakaizunguka nyumba,
Wakaizunguka ile nyumba ya Lutu, vijana kwa wazee.
vijana kwa wazee, watu wote,
Na mimi kule nilikutana na wazee na vijana, watu wa mji wakaja, vijana kwa wazee. Na Lutu wageni wameingia, lakini watu wa mji wakaja, vijana kwa wazee.
watu wote,
Endelea.
watu wote waliotoka pande zote wakamuita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu
Watu wote waliotoka pande zote wakamuita Lutu, wakamwambia, hawa watu ni wa wapi? Hawa watu uliowakaribisha kwenye nyumba yako ni wa wapi?
waliokuja kwako usiku huu?
Sema amen.
Amina.
Umeona zile roho jinsi zilivyo? Wewe una mgeni wako umemleta kwenye nyumba yako, lakini kuna mtu anakuuliza huyu mtu ametokea wapi? Huyu mtu umemtoa wapi? Kwa sababu huyu kijana sisi hatumuelewi, anazungukaga zungukaga tu hapa mtaani, alafu kuna mtu kaibiwa kwenye nyumba ya pili, alafu wanasema ni huyu kijana. Huyu kijana ulimleta, umemtoa wapi? Kumbe ni zile roho za wenyeji, hazitaki uwe hata na mgeni kwenye nyumba yako. Roho za wenyeji ndo kazi yao. Sasa usipozielewa ama usipojua eneo unaishi kuna roho gani inatenda kazi hapo, maisha yako hayawezi kubadilika. Maisha yako hayawezi kubadilika. Ndio maana nilipoanza kufundisha nikasema kuna mahali unaweza ukawepo pasipo Mungu kukupa ufunuo, hauwezi kutoka. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu, nipe ufunuo leo ili niweze kufanikiwa. Rudia tena, Roho Mtakatifu, nipe ufunuo ili niweze kufanikiwa.
Ili niweze kufanikiwa.
Mama mwenye nguo ya kijani simama.
Irene Atanasi.
Irene Atanasi. Hii barabara kama unaenda Namanga, hii unaenda Namanga. Namanga hivi. Huko Namanga Kenya, Namanga hiyo barabara ya kwenda kama Ngaramtoni, hivyo Ndonyo Sambo, hivyo Longido, hivyo Namanga, hivyo Kenya, hivyo hiyo barabara hiyo. Kuna nini kwenye hiyo barabara? Ulishawahi kwenda kwenye hizo maeneo?
Hamna, mimi natoka mkoa wa Kagera.
Kagera.
Eh.
Aha. Hii barabara hiyo kuna nini? Hapa Arusha una muda gani?
Nilikuja juzi.
Aha. Na huyo hapo ni nani wako?
Margaret.
Aha. Okay. Huyo ni mdogo wa mume wako?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa kwa nini namuona hii barabara Kenya huko hivi hivi hivi? Mna ndugu Kenya?
Hamna.
Huu ni upande gani? Hapa.
Ndio.
Hapa. Hapa. Hapa kuanzia hapa kwa bega, alafu hapa kwenye tumbo upande huu, huu upande huu, kuteremka hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Unasikiaje wewe?
Nijibu basi.
Mimi ni maeneo ya mgongo, sijui ni mgongo, sijui ni kiuno, upande wa kushoto.
Nimekwambia hivi, huu ni upande gani?
Kushoto.
Si kushoto huu. Sasa nimekuuliza kuanzia hapa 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 kushuka, unasikiaje?
Hapana.
Ila wewe unasikia upande gani una maumivu?
Kulia.
Kulia.
Ndio.
Narudia tena, kimevuliwa uchumi. Naona umekaa hivi afu umekumbatia mtoto hivi, basi naona watoto hao.
Amina. Tatu.
Yeah. Useme amina, useme amina, useme amina kwa sababu sio jambo. Eh?
Tuna mpango wa kufunga ndoa mwaka huu.
Yeah. Unaona sasa eh? Naona umekaa mahali pamerembwa, unavalishwa pete vizuri kabisa, lakini naona baada ya pete sura hivi. Kamata fahamu, alafu niangalie wewe umekata ufahamu, nikuulize swali. Unaona hapo umekamata kati yako wewe na mume wako, nani anapata shida hapa
Mume wangu.
eh?
Mume wangu.
Aha. Achia. Nakwambia kamata ufahamu, kamata ufahamu. Yaani naona jambo la ndoa kwenye moyo wake ni la furaha, lakini lina maswali mengi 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 mengi. Alafu ndoa yenu mnaotaka kuifunga ina upinzani mkubwa, ina upinzani mkubwa, alafu ina vita kubwa, ina upinzani mkubwa, alafu ina vita, alafu ina upinzani, alafu ina vita. Ili ziwa litaanza kukuuma, alafu wakati linakuuma ili ziwa, kwanza litatokea kitu kama uvimbe huku ndani, uvimbe huku ndani, yaani utahisi kama lina uvimbe huku ndani, lakini naona litaanza.
Akawafanyia karamu. Wamekuja chini ya dari yangu.
Wamekuja chini ya dari yangu. Angalia zile roho za wenyeji ziliinuka pale zilipoona Lutu amepata wageni. Kwa hiyo wewe kama hujafanikiwa kimsingi, zile roho za wenyeji hazina shida na wewe, ila ukianza kufanya biashara, ukianza kufanya jambo lolote linalosababisha maendeleo kwenye eneo, kwenye mji, kwenye maisha yako, zile roho za wenyeji zinapoinuka ni ili kupingana na wewe. Sema amen. Kila roho zinazopingana na wewe kwenye maisha yako leo tunaziondoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na hizi roho kazi yake kuwaingiza watu kwenye maagano yao. Yaani watu wanaingizwa kwenye maagano yao. Soma Kutoka 34 12 15. Kazi hizi roho ni kuzuia wageni wasiendelee au wasilete maendeleo. Kwa hiyo wewe kama ni mgeni unahamia mahali, kazi ya roho za wenyeji ni kuzuia mgeni yoyote hataki kuendelea, mgeni yoyote kufanikiwa. Heshima yako wakaiondoa, wakachukua nyota, wakachukua kibali, wakachukua mafanikio yako, na wanataka kukukimbiza kwenye eneo ambalo upo na mume wako, kwenye ndoa, kwenye kazi ambayo Mungu amekupa, wanataka kukukimbiza kwa ajili ya kujinufaisha wao, kwa jina la Yesu. Walinzi ambao waliwekwa wasimamie hilo tukio ili liweze kukamilika kwa jina la Yesu. Naamuru malaika sahi mahali ambapo umesimama, malaika waje wakuzingire, malaika waje wakuzingire, malaika waje waanze kushughulika na hiyo madhabahu, waanze kushughulika na hiyo pete waliokuvalisha. Ninaamuru malaika, malaika mko hapa, malaika mko wengi.
Alafu mko hapa kwa jina la Yesu, hiyo pete ambayo wamekuvalisha katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu naanza kuachilia moto kwenye kidole cha pete, kidole cha pete, kidole cha pete, kidole cha pete, na walinzi ambao mmemzunguka, walinzi ambao mmemzunguka. Na wewe mwanamke niliyokuona, wewe mwanamke ambaye unamfuatilia huyu dada muda mrefu, ambaye unamfuatilia huyu dada muda mrefu, unamfuatilia, unafuatilia maisha yake, unafuatilia ndoa, uchumi, unafuatilia mipango yao wanaopanga, na nyinyi mnaenda mnakaa vikao kwa ajili ya kuhakikisha mnaharibu chochote kile ambacho kimekusudiwa kukifanya kizuri kwenye maisha yao. Nyinyi kazi yenu ni kuharibu. Lazima mkutane na moto. Ile kansa ya kwenye ziwa la kushoto ambayo mlikuwa mnaiachilia nyinyi, mnaiachilia nyinyi, na mkasema hata kaa anyonyeshe, kwa moto na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu na iamuru ianze kupita kwenye mwili wake. We mwanamke, hautakaa hapo, hautakaa kwenye maisha yake, na hii ndoa leo tunaivunja. Hii ndoa tunavunja, hiyo pete tunavua, hiyo pete tunavua. Mmeona nafunga ndoa, mkamuwai, mkamuwai nyinyi mufunge hiyo ndoa, mkamuwai. Toa hiyo pete, toa hiyo pete, toa hiyo pete, toa hiyo pete, toa hiyo pete. Nasema tena, toa hiyo pete. Pete natoa hiyo shida kwenye ziwa lake la kushoto. Pete na ziwa la kushoto, pete na ziwa la kushoto, pete na ziwa la kushoto. Kale kauvimbe mnachotaka kukaanzisha kwenye ziwa la kushoto, kale kauvimbe, kale kauvimbe, nao kauvimbe lazima mkatoe. Mtamwachia, mtaachia maisha yake. Yes, yes, yes. We mwanamke, we mwanamke, we mwanamke, we mwanamke, na vita na huyu mwanamke, na vita na mwanamke ninayemuona, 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 ndo na vita naye. Yes, yes, yes. Mwanamke ninayekuona, we ndo na vita na we mwanamke. Achia ndoa yake. Hii ndoa hauna uhalali nayo. Hii ndoa hauna uhalali nayo, na kibali chake utamrudishia, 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 utamrudishia. Yes, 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 yes. Kila mlichoiba, kila mlichochukua, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kwenye uchumi, aidha ni kwenye mwili wake, aidha ni kwenye maisha yake, mtarudisha. Riboza mashebos, mtarudisha, mtarudisha. Nasema mtarudisha, nasema mtarudisha, lazima mtarudisha kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake mtarudisha, kwenye tumbo lake mtarudisha, mtarudisha, mtarudisha. Karamasharabu. Mtarudisha, mtarudisha, lazima mrudishe, lazima mrudishe, lazima mrudishe. Lazima mrudishe chochote mmeiba.
Mama. Soma mwanangu. Biblia inasemaje?
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya maagano. Kazi ya wenyeji wa nchi agano.
Wanakuingizaje kwenye maagano?
Niulize tena, wanakuingizaje kwenye maagano?
Wanakuingizaje kwenye maagano?
Yeah. Wewe umehamia kwenye mji. Sasa zile roho za wenyeji ili wakuingize kwenye yale maagano yao. Maagano, agano maana yake ni makubaliano ama mapatano kati ya mtu na Mungu, mtu na shetani, ama mtu na mtu. Sema amen.
Amina.
Sasa unaingizwa kwenye yale maagano na wale watu, wanakuingizaje? Kupitia vyakula. Sema amen.
Amina.
Wameandaa sherehe zao, unakaribishwa kwa sababu wewe ni mtu unapenda penda kula, unataka kujizuia. Unaambiwa kuna sherehe jamani, sehemu fulani, karibu, umepewa kadi, tena unakaribishwa kwa heshima. Utakaribishwa, utashiriki zile sherehe zao. Ukishiriki zile sherehe zao, umeingizwa kwenye yale maagano kupitia vyakula. Mtu anafanya sherehe, unaalikwa. Hizo ni sherehe kwenye boma la mtu, iwe ni sherehe za mila, lakini sherehe wanakuingiza kwenye maagano kupitia vyakula. Ukishakula vile vyakula vyao tu, tayari umeingia kwenye yale maagano. Ukishaingia kwenye yale maagano, utaanza kufanya kama wao wanavyofanya, utaanza kuzungumza kama wanavyozungumza, utaanza kutenda kama wanavyotenda. Ndio maana hapa tunaambiwaje kwenye Kutoka 34:12 anasemaje?
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Naomba nyamaza kidogo. Mamangu, Mungu, yani ninahubiri lakini naonyeshwa watoto. Achana na wale watatu. Sawa eh? Achana na watatu. Achana na wale watoto watatu niliosema naona watoto watatu. Adui naona umepata watoto watatu, lakini katika ulimwengu wa roho achana na wale watoto watatu. Achana nao kabisa hao. Au nitawashughulikia. Ila naona watoto hawa kwako. Sema moja, mbili. Naona watoto wawili kwako. Dada ananiuliza watoto wao wako tumboni au wako wapi? Bwana, watoto wanakaa wapi? Si tumboni. Naona watoto wawili kwako. Ungejua? Mapacha watoto wa kiume na miezi 4.
Ndio.
Ehe.
Juzi mwezi wa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka jana. Juzi mwezi wa 5 ilitoka mimba ya miezi 3. Baada ya hapo sijabeba na nilikuwa nina shida ya uzazi sana.
Naona watoto wao tena.
Nilikupigia mtumishi hata nilipougua nilikupigia.
Ukiwa na mimba miezi ya hiyo miezi 4 ulinipigia?
Hapana.
yao.
Yeah, sema amen.
Amina.
Ananiambia alikuwa hawezi kusimama kwa muda mrefu namna hii. Alikuwa hawezi kabisa kusimama. Lakini mimi nimesikia tu nimtoe kule nimsimamishe hapo. Na mimi namwambia namsimamisha hapo. Vile atasimama nitamaliza vile kuhubiri. Vile atasimama tu nitaanza maombi. Ndio uponyaji wake. Sema amen.
Amina.
Naomba usome Mambo ya Walawi 22. Kazi ya hizi roho nimesema ni kuzuia wageni wasiendelee au wasilete maendeleo. Walawi 22.
Kazi ya hizi roho ni kuharibu maendeleo. Wanampinga Mungu wa kweli asiabudiwe. Kazi ya hizi roho ni kupinga Mungu wa kweli asiabudiwe. Kwa hali hiyo, Mungu ametuagiza kuziharibu roho za wenyeji na madhabahu zao na kuwafungua waliofungwa nazo ili wamwabudu Mungu wa kweli. Roho za wenyeji zikikufunga, hata Mungu utakayemwabudu utaabudu Mungu ambaye sio wa kweli. Sema amen. Kwa sababu umefungwa na hizi roho, lakini Mungu ametuazimu tukiharibu madhabahu zao. Sema amen. Sema amen. Walawi 2:22, sema. Inasemaje? Jamani, 22. 22 umefika? Mama Paulo, umefika?
Nitasoma. Tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli, wana wa Israeli au miongoni mwa
Tena uambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa watu wana wa Israeli au miongoni mwa waganga mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa.
wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe.
Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Sema amen. Roho za wenyeji ni lazima leo tuzishughulikie kwenye maombi, tuziondoe kabisa kwenye maisha ambayo tutaingia nayo kwenye maombi. Utasoma andiko afu tutaingia kwenye maombi. Nakupa andiko la kwanza, andika maandiko yote ila tutasoma moja moja. Andiko la kwanza Kutoka 23:31. Andiko la pili Hesabu 33:55. Andiko la tatu Torati 13:15. Andiko la nne Yoshua 2:9-24. Andiko la tano Waamuzi 2:2. Sema amen. Tayari umeandika? Aya, soma hilo andiko la kwanza linasemaje? Yako matano. Soma andiko la kwanza. Kutoka 23:31 inasemaje?
Nitasoma.
Ehe.
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa utawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa tutawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele. Andiko la kwanza, tunaenda kuwafukuza kwenye biashara yako, tunawafukuza kwenye huduma yako, tunawafukuza kwenye uchumi wako, tunawafukuza kwenye ndoa yako, tunawafukuza kwenye kazi yako, tunawafukuza kwenye chochote unafanya, wafukuze wenyeji wa nchi. Sema amen. Simama juu, simama juu, ili tuweze kuwafukuza wenyeji wa nchi kwenye mipaka yako. Umenipa kibali cha kusimama mbele zako.
Umenipa kibali kusimama mbele zako.
Naomba rehema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya eneo langu, kwa ajili ya mji wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mahali ambapo ninaishi mimi.
Naomba rehema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya eneo langu, kwa ajili ya mji wangu, kwa ajili ya mahali ambapo ninaishi mimi.
Naomba rehema, nikiachilia damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu.
Naomba rehema, nikiachilia damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu, mtaa wowote ninaoishi ninauombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maagano, kila maagano yaliyofanyika kwenye huo mtaa, kila maagano yaliyofanyika kwenye huo mtaa, kila sadaka, kila kafara iliyotolewa kwenye hilo eneo, kwa jina la Yesu, naomba rehema kwa ajili ya hilo eneo, naomba rehema, nikiachilia damu ya Yesu, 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 ili kuharibu kila madhabahu Za wenyeji kwenye hilo eneo, ili kuondoa madhabahu za wenyeji kwenye hilo eneo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu za wenyeji zilizokamata maisha yangu, uchumi wangu, yangu, nafsi yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu, niachie, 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 niachie.
Mtaa wowote ninaoishi ninauombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maagano, kila maagano yaliyofanyika kwenye huo mtaa, kila maagano yaliyofanyika kwenye huo mtaa, kila sadaka, kila kafara zilizowahi kutolewa kwenye hilo eneo, kwa jina la Yesu, naomba rehema kwa ajili ya hilo eneo, naomba rehema, nikiachilia damu ya Yesu, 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 ili kuharibu kila madhabahu Za wenyeji kwenye hilo eneo, ili kuondoa kila madhabahu za wenyeji kwenye hilo eneo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu za wenyeji zilizokamata maisha yangu, uchumi wangu, kazi yangu, nafsi yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu ziniachie, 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 ziniachie. Roho za wenyeji, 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 wasimamizi waliowekwa katika ulimwengu wa roho wasimamie kwenye mtaa wangu, nisifanikiwe, nisivimiliki kwa jina la Yesu.
Roho za wenyeji, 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 wasimamizi waliowekwa katika ulimwengu wa roho, wasimamie kwenye mtaa wangu, nisifanikiwe, nisifanikiwe, kwa jina la Yesu.
Hao wasimamizi na waondoa, na waondoa, na waondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hao wasimamizi nawaondoa, nawaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyoshikilia, iliyoshikilia maisha yangu, eneo la uchumi, eneo la biashara, eneo la kazi, wenyeji wa nchi wakatawala maisha yangu, mipango yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu waliachie leo, waliachie leo.
Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyoshikilia, iliyoshikilia maisha yangu, eneo la uchumi, eneo la biashara, eneo la kazi, wenyeji wa nchi wakatawala maisha yangu, mipango yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu, waniachie leo, waniachie leo.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu iliyosimama kinyume na maisha yangu iliachie, iliachie kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma.
Kila madhabahu, kila madhabahu iliyosimama kinyume na maisha yangu, niachie, niachie kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, roho za wenyeji, chomoka, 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 achia, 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 achia maisha yangu, maisha yangu, achiliwe, achiliwe, madhabahu, madhabahu iliyoshikilia, iliyoshikilia, iliyoshikilia eneo la uchumi, eneo la biashara, eneo la ndoa, roho za wenyeji zinazotawala, zinazotawala eneo ambalo nimewekwa biashara yangu, eneo ambalo nimejenga nyumba yangu, kwa jina la Yesu naipeleka hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, ili kuharibu hizo madhabahu za wenyeji kwenye hilo eneo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za wenyeji, chomoka, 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 achia, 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 achia maisha yangu, maisha yangu yaachiliwe, yaachiliwe. Madhabahu, madhabahu iliyoshikilia, iliyoshikilia, iliyoshikilia eneo la uchumi, eneo la biashara, eneo la ndoa, roho za wenyeji zinazotawala, zinazotawala eneo ambalo nimeweka biashara yangu, eneo ambalo nimejenga nyumba yangu, kwa jina la Yesu naipeleka hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ili kuharibu hizo madhabahu za wenyeji kwenye hilo eneo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi madhabahu za wenyeji, haribika, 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 haribika.
Enyi madhabahu za wenyeji, haribika, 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 haribika.
Omba ukiharibu hizo madhabahu sasa. Omba, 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 omba ukiziharibu hizo madhabahu, omba, haribu madhabahu za wenyeji. Omba, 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 omba ukiharibu kila madhabahu za wenyeji zilizokamata maisha yako, zilizokamata biashara yako, zilizokamata ndoa yako, omba ukiziharibu. Sisikii ukiomba. Yes, omba, omba. Yes, omba. Yes, omba.
Tunavunja hizo madhabahu zao, tunavunja kila falme, tunavunja hizo madhabahu, tunazisambaratisha, tunatuma moto, tunatuma moto kwenye ile eneo, tunatuma moto kwenye ule mtaa, tunatuma moto, moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite, upite kwenye hizo madhabahu, ukapite.
Yes, omba. Yes, omba. Madhabahu. Madhabahu za wenyeji. Kigoma kwa jina la Yesu. Waachie miungu, waachie miungu, waachie miungu yako, waachie miguu yako, waachie miguu yako. Chomoka, achia, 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 achia miguu yake. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyokamata maisha yako, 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 kila madhabahu. Wenyeji wa nchi, wenyeji wa nchi, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Haya, moja, mbili, tatu. Msikae, msikae kwenye moyo, kwenye moyo.
Damu ya Yesu pita kwenye moyo wake. Damu ya Yesu pita kwenye huo moyo. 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 Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Damu ya Yesu ipite kwenye moyo. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu ipite kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye maisha yangu. Kila madhabahu iliyokuwa imenifunga iniachie. Roho Mtakatifu, fungua maisha yangu. Tulia. Baba, ninakusihi Roho Mtakatifu, fungua maisha ya watu wao, fungua maisha yao, fungua kazi zao, pita ukiwafungua kwa ajili ya utukufu. Yes. Yes. Ninaamuru wafunguliwe. Ninaamuru wafunguliwe. Ninaamuru damu ya Yesu ipite kiwafungua. Ninaamuru damu ya Yesu ipite kiwafungua. Ninaamuru damu ya Yesu ipite ikiwafungua. Damu ya Yesu kwa mara ya tano juu ya biashara yangu, juu ya mji wangu, naita damu ya Yesu kwa mara ya sita juu ya biashara yangu, juu ya mji wangu, naita damu ya Yesu kwa mara ya saba juu ya biashara yangu, juu ya mji wangu. Kila madhabahu iliyokuwa inatawala kwenye ule mji wangu, ninaachilia damu ya Yesu ikaharibike na kuangamia kuanzia leo. Damu ya Yesu ikatawale kwenye eneo naishi, kwenye eneo naishi kuanzia leo. Ninaiagiza damu ya Yesu ikafungue maisha yangu na eneo langu, kwa jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen.